Baba, wewe ni mtakatifu na ni Mungu uketie juu ya mlima mtakatifu, na mlima mtakatifu ikiwa ni makao yako ya kudumu, na watakatifu wako Baba uliyewaita hata kabla msingi wa ulimwengu hujaweka, wamekusanyika mahali palipo kwa jina lako Baba wa rehema, chini ya Baba wa rehema, uvuli wa agizo kuu, ili Bwana wasikie kutoka kwako jioni ya leo. Neno lako iwe ni chakula chao, iwe ni Baba tegemeo lao na tumaini lao, liwe ni uponyaji wao, uumbaji wao Bwana, ukarabati wao Bwana, na Baba urejesho wao katika hatua zao, ili siku chache zilizobaki Baba wa rehema 23 Baba katika mwaka huu iwe ni salama kwao, iwe ni shwari kuu kwao, iwe ni ushindi kwao, iwe ni Baba wa rehema mchaka mchaka na kupata kuvuka salama. Sema nasi jioni ya leo Jehova, tuko tayari Baba wa rehema mbele zako kula na kunywa, kwa kuwa neno lako ni chakula chetu na maji ya uzima. Neno lako Baba ni kila kitu katika maisha yetu Bwana. Nami nitumie kama chombo chako Bwana, nikiwa nimebeba uwepo wako Bwana, nitende kazi katikati yetu, hata wale wanaotufuatilia kutoka katika mataifa tofauti tofauti. Bwana, umbali siwe ni kikwazo cha wao kutokupokea Baba wa rehema, bali kwa imani yao ya kutazama na kusikia wapate kupokea maradufu Bwana. Nami natukuza jina lako Baba kwa ajili ya siku mpya inayoanza jua inapozama sasa hivi. Bwana, ianze kwa amani na kwa uumbaji tena upya kwetu na taifa letu na rais wetu tunayempenda na viongozi wetu wote Baba wa rehema, kuanzia ngazi ya juu hadi ya chini, na katika jina la Yesu Kristo naomba na mtu mmoja aseme amen. Basi tulikuwa tunaendelea kujifunza nasi kama wana wa ufalme wa Mungu, wana wa ufalme wa Mungu, lakini kupitia kwake Yesu Kristo. Na tuliona jinsi ambayo sisi tuliyekuwa hatustahili kupata neema waliyekuwa nayo Wayahudi, tuliipata hiyo neema kwa sababu Yesu Kristo alikuwa ni udhihirisho wa Mungu Baba hapa duniani. Ndiyo maana akatabiriwa na Isaya ya kuwa ataitwa Emanueli, maana yake udhihirisho wa Mungu kati yetu, atakuwa Mungu kati yetu, na akiwa amefanyika kuwa ni nafasi ya pili kwa taifa la Israeli, si taifa la Jamhuri ya Muungano wa Israeli, bali taifa la Israeli ikiwa na maana taifa la kaskazini iliyekuwa na makabila 10, makao yake makuu ikiwa ni Samaria, na taifa hilo la kaskazini ikiwa katika eneo la Galilaya, eneo la Galilaya. Lakini pia eneo la Galilaya baadaye ikija kufanyika kuwa ni mkoa mkubwa katika zile mikoa tatu za nchi ya Palestina, na mkoa huo ukiwa ni kaskazini, lakini mkoa wa katikati ikiwa ni Samaria, na mkoa uliokuwa kusini ulikuwa ni mkoa wa Yudea ama Uyahudini. Sasa tuliona ya kuwa Yesu Kristo akiwa hapa duniani aliishi na kukulia pale eneo la Nazareti katika Galilaya. Nazareti ilikuwa ni kitongoji katika eneo la Galilaya, na Yesu miaka 30 na zaidi akaishi pale Galilaya. Lakini alipofikisha miaka 30 akitoka Nazareti akafanya makao ya huduma yake katika eneo la Kapernaum, mji wa pwani wa bahari ya Tiberia ama bahari ya Genezareti ama ziwa Galilaya. Na huduma yake ya miaka 3.5, sehemu kubwa ya huduma hiyo ilifanyika katika eneo la Galilaya, na tuliona ya kuwa Mambo makuu yalifanyika katika eneo la Galilaya kuliko maeneo mengine yote. Habari ya uponyaji na miujiza ikiwa ni udhihirisho wa ufalme wa Mungu hapa katikati ya wanadamu. Miujiza yaliyoandikwa chini yalikuwa ni miujiza 33, lakini katika miujiza 33 miujiza 25 ilifanyika katika eneo la Galilaya, na mafundisho ya Yesu yalikamilika kupitia mifano. Pasipo mifano Yesu Kristo hakufundisha. Lakini katika mifano 32 aliyotaja katika maisha ya huduma yake, mifano 19 ilitajwa katika eneo la Galilaya. Na Galilaya ilikuwa ni eneo ambayo miujiza ya kwanza ilifanyika. Mkoa wa Galilaya ama mkoa wa kaskazini ilikuwa na miji mingi kama mji wa Kana, mji wa Bethsaida, Kapernaum, Magdala. Hiyo ni baadhi ya miji iliyokuwepo katika eneo la Galilaya, na kama unavyojua miujiza ya kwanza ilifanyika katika eneo la Kana ya Galili, na Yesu akifanya maji kuwa divai mpya, maji kuwa ni maji ya zabibu yaliyekamuliwa, na hiyo ni katika harusi ya Kana. Lakini miujiza ya kwanza ikifanyika katika eneo la Galilaya, lakini miujiza ya mwisho baada ya kufufuka kwake ilifanyika katika pwani ya ziwa ama bahari Tiberia ama ziwa Galilaya, na Yesu Kristo akiwapa wanafunzi wake mkate na samaki, lakini pia akiwaambia watupe jerifi lao upande wa mkono wa kulia, na wakipata samaki 153 wakubwa wakubwa. Lakini baada ya usiku huo wao kutoka kapo, kutoka kapa sio kapa, ina maana kutoka pasipo chochote. Sasa watakatifu wa Bwana, ufalme huo ulikuwepo katikati ya watu wa Mungu katika Agano la Kale, na walipokuja kuikataa ufalme huo, ufalme ulikataliwa ukiwa katikati ya Wayahudi. Mungu alifanya makazi yake katikati ya Wayahudi kama alivyomwagiza Musa ya kuwa amtengenezee maskani yake ili aketi katikati ya watu wake. Hii unapata kwenye Kutoka sura ya 25 na kuanzia sura ya 26 Kutoka mpaka sura ya 39, unaona jinsi Mungu anamuongoza Musa na kupitia wale watu wa hekima na maarifa wakina Bezaleli wakimfanyia Mungu hema ya makutano na Mungu akiweka uwepo wake katikati ya watu wake. Sasa ilikuwa ni desturi ya Mungu kukaa katikati ya watu wake. Maana yake Mungu anapokaa katikati ya watu wake, maana yake utawala wa Mungu ama ufalme wa Mungu uliketi katikati ya watu wake. Sema ufalme wa Mungu uliketi katikati ya watu wake. Kwa nini ufalme wa Mungu uketi katikati ya watu wake? Kwa sababu Mungu alikusudia kufanya makazi pamoja na wanadamu. Ndio maana unaposoma katika ile Mwanzo sura ya 3 unaona ya kuwa jioni jua ilipokuwa inapunga, Mungu akapata kutembelea mtu mume na mke, na alipowatembelea akawakuta wametenda dhambi, na waliposikia ujio wake, waliposikia tembea yake, waliposikia sauti yake akiwaita, wakawa wamejificha, maana walikula katika matunda ya mti wa mema na mabaya, na wakapata ufahamu ya kuwa wa uchi, na wakakimbia wakajificha. Watakatifu wa Bwana, huwezi kujificha mbele za Mungu. Mungu anakuona hata ukiwa sirini. Mungu anakuona hata usiku. Mungu anakuona hata mawazo mabaya unayowazia wengine. Mungu anakuona hata katika matendo yasiyostahili unayefanya. Unafanya jambo lolote, usijidanganya kuwa uko peke yako. Unapoongea chumbani kwako, Usidhani uko peke yako. Unapoongea sebuleni kwako na familia yako, unapomsema mtu na mtu mwingine, usidhani uko peke yako. Roho Mtakatifu yupo, wokovu yupo ndani yako upo, uwepo wa Mungu unayekufunika upo. Ndio maana Adamu na Hawa hawakujua ya kuwa kila siku Mungu alivyowatembelea, hata alipokuwa anawaumba, aliwaona jinsi walivyo uchi. Ndio maana anasema hivi, hata mtoto mdogo huwa hana aibu baada akiwa mdogo, lakini anapoanza kupata fahamu zake, anaanza kupata ufahamu ili ya kishetani, anaanza kujificha, anaona sasa. Ndivyo ilivyo na sisi, tunadhani tunaweza kujificha mbele za Mungu, tunadhani tunaweza tukaficha Mungu mambo. Nasema hivi, Mungu anapomuuliza Adamu na Hawa, mko wapi? Uko wapi? Adamu anasema nimejificha. Maana nimejificha. Anaulizwa, kwa nini umejificha? Ama umekula katika matunda ya mti niliyekukataza? Anasema mwanamke uliyeniambia. Lakini Adamu hakujua kuwa jicho la Bwana huzunguka duniani mote na kupata kuona wote na hata walio wa kwake. Ndiyo maana hata waliokutendea mabaya Mungu anawajua na waona. Na kama unadhani mtu amekutendea mabaya, nenda magotini ama funga, Mungu athibitishe kama kweli mtu amefanya mabaya. Maana Mungu huona hadi siri. Sema Bwana huona hadi sirini. Una uhakika? Una uhakika? Mungu afungue macho yako na wewe uone hadi sirini kwa jina la Yesu. Mungu afungue macho yako uone mambo yanayosumbua maisha yako kama anavyoona kwa jina la Yesu. Mungu afungue macho yako kama anavyofungua macho moyo wangu na kuona na wewe na kuambukiza kuona kwa jina la Yesu. Uone mabaya, lakini pia uwe na moyo wa uvumilivu kwa wengine kwa jina la Yesu. Uwe na moyo wa kuvumilia wengine na kuwasamehe kwa jina la Yesu. Sasa utakatifu wa Bwana, ufalme wa Mungu katikati ya watu wa Mungu uliongoza watu wake, si watu wasiokuwa wa kwake. Maana yake tangu Agano la Kale Mungu alitenda kazi na watu wake. Umeona kwenye Agano la Kale Mungu alitafuta kufanya kazi na watu. Alianza na Adamu, Adamu akakengeuka, akaja katika watoto wake Adamu, Sethi, akaendelea mpaka kwa Nuhu. Nuhu naye baada ya kutoka kwenye safina naye kawa mzee wa Yeyini, na yeye pia ikampiga chenga na kuelekea kwa watoto wake. Mungu akaja akapata kajukuu kake Nuhu aliyejulikana kama Ibrahimu, na Ibrahimu naye akapatikana Isaka, Isaka Yakobo, Yakobo sasa akapata kibali cha watoto wake kutengeneza taifa la Mungu, taifa la Israeli. Sasa unaposema habari za taifa la Israeli ni kuanzia kitabu cha Mwanzo hadi kitabu cha mambo ya Malaki, vitabu 39 ukisoma soma na mtazamo wa taifa la Israeli. Lakini taifa la Israeli, unaiondoa taifa la Israeli, unajiweka wewe. Wewe ni taifa, wewe ni taifa la Israeli ya kiroho. Wale walikuwa taifa la Israeli wa kimwili. Ndio maana kwenye Agano la Kale mambo Mungu aliongea na wana wa Israeli, bila shaka walikuja kukataa. Yesu anakwenda kufanya makazi kukomboa taifa la kaskazini, makabila 10 yaliyopotea. Yesu alifanya makazi katika eneo la makabila 10. Yesu alifanya makazi katika eneo la Galilaya. Ndio maana wacha nikwambie, hebu soma kwenye Isaya 9 mstari wa kwanza ili uone. Lakini jioni ya leo utapokea uponyaji. Kuna watu katikati yetu hapa ambao wanaumwa, inafanya nashindwa hata kula chakula na kushiba. Swala la mtu kuumwa na kutokupona agizo kuu inafanya hata usingizi na nikata usiku, napata kuwaza Mungu, niwe mgeni wa nani kama kuna watu waweze kupona agizo kuu. Nataka leo niunganishe ufalme na uponyaji, uone ya kuwa ufalme na uponyaji ni kitu kimoja. Palipohubiriwa ufalme wa Mungu, uponyaji ulikuwepo. Palipohubiriwa ufalme wa Mungu, matendo makuu yalikuwepo. Palipohubiriwa ufalme wa Mungu, mapepo yalifukuzwa. Palipohubiriwa ufalme wa Mungu, vifungo vilifunguliwa. Ninataka niunganishe ufalme pamoja na uponyaji, ufalme na matendo makuu, ufalme na miujiza. Maana pasipo kuhubiriwa ufalme, matendo makuu hapakuwepo. Pasipo kuhubiriwa matendo wa ufalme wa Mungu, miujiza haikuwepo. Na mimi nataka wiki hii mpaka Jumapili nitahubiri ufalme na uponyaji, ili mtu mmoja ambaye bado hajapona apokee uponyaji kwa jina la Yesu. Sema, nitapokea uponyaji kwa jina la Yesu. Wiki hii Bwana anapotuunganishia Ufalme wake na uponyaji na matendo makuu na kuondolewa mapepo. Mapepo yaondoke kwangu, vifungo vitoweke, magonjwa yaondoke, nipokee uponyaji kama uponyaji ilivyokuwa sehemu ya ufalme wa Mungu uliohubiriwa na Kristo na wanafunzi wake katika jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amen. Si tu kwa Yesu. Nataka nitembee mpaka wanafunzi wake waone wanahubiri habari njema ufalme wa Mungu, matendo yanatokea. Yanahubiriwa habari njema ufalme wa Mungu, magonjwa. Ndio maana ninapohubiri habari njema ufalme wa Mungu katika miaka hii 10 na nimekuwa nikipokea uponyaji. Ndio maana sijaenda hospitalini wala kumeza dawa miaka 10 na tangu nilivyojua ukweli, nikajua ya kuwa ufalme wa Mungu unakaa ndani yangu. Kama unakaa ndani yangu, basi ufalme wa Mungu ni udhihirisho katika Kristo. Kristo kama ni udhihirisho wa ufalme, Kristo ni nafsi ya Mungu. Maana yake Kristo ni Mungu pamoja nasi. Kristo ni Emanueli. Kama ni Mungu pamoja nasi, Mungu ni muumbaji. Lakini nataka nikuonyeshe rehema za Mungu katika utawala wake kwenye Agano la Kale. Alisema nini juu ya magonjwa? Kwa taarifa yako, kwenye Agano la Kale Mungu alikuwa na uwezo wa kutia mtu magonjwa kama njia ya kumhukumu mtu. Lakini pia Mungu alisema ya kuwa atawaondolea magonjwa ambayo walitiwa. Kumbe waliweza kutiwa magonjwa na shetani, lakini Mungu naye aliweza kuwatia magonjwa. Lakini nakuonyesha sehemu Mungu anaongelea maeneo hayo mawili ili ujue kabisa, pasipo ufalme wa Mungu kuhubiriwa hapana uponyaji, na pasipo uponyaji maana yake ufalme wa Mungu haihubiriwi. Nataka tujue kabisa kuwa kumbe ufalme wa Mungu ulidhihirishwa kwa Yesu kukemea mapepo, kwa Yesu kufufua watu, kwa Yesu kuponya watu. Hebu twende kwanza tumfuatilie kwenye Agano la Kale, ndiyo tuje kwenye Agano Jipya. Na mimi nakuahidi ya kuwa tunayo muda mfupi, lakini vya kutoka vitatoka. Sema vitoke kwa jina la Yesu. Magonjwa yatoke kwa jina la Yesu. Vifungo vinavyonitesa vitoke kwa jina la Yesu. Ufalme wa Mungu kae ndani yangu na kung'oa mapando yote katika jina la ufalme wa Mungu. Mtu aseme amen. Hebu soma kwa jina la Yesu.
Isaya 9 mstari wa 4. Kwa maana umeivunja nira mzigo wake na gongo la bega lake na fimbo yake yeye aliyemwonea kama katika siku ya Midiani. Maana silaha zote za mtu mwenye silaha wakati wa mshindo na mavazi yaliyopindilishwa katika damu yatakuwa tayari kutengenezwa, yatakuwa tayari kuteketezwa, yatakuwa kuni ya moto, kuni ya kutiwa motoni.
Soma mstari wa kwanza. Soma mstari wa kwanza tu.
Lakini yeye aliyekuwa katika dhiki hatakosa changamko. Hapo kwanza aliingia nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali katika hali ya kudharauliwa.
Umeona hapo kwanza Isaya anaona mambo ambayo yalikuja kutokea miaka 700 baadaye. Isaya alikuwepo katika karne ya 6 kabla ya Yesu kuzaliwa. Maana yake karne zilikuwa zinashuka, miaka ilikuwa inashuka. Ni kama ilikuwa inapanda, basi ina maana ingekuwa ni karne ya 8, lakini kwa sababu miaka ilikuwa inashuka, basi hiyo ni karne ya 6 ambayo ilianzia mwaka wa 799 mpaka mwaka wa 701. Sasa Isaya anaona ya kuwa huyu aliyedharauliwa aliingia pia mahali palipodharauliwa. Eneo palipodharauliwa ilikuwa ni eneo la Galilaya. Unaposema Zabuloni na Naftali ilikuwa ni makabila wakilisha makabila mengine 10, lakini katika eneo la Galilaya ni maeneo yaliyodharauliwa sana. Walidharauliwa kwa sababu gani? Kwa sababu, wacha nikwambie, Mungu hufanya kazi na mambo yanayodharauliwa. Ndio maana angalia sana mtoto wako anayedharauliwa sana. Angalia mtu unayemdharau sana hata kizunguka. Angalia mtu unayemdharau sana hata katika mtaani kwako. Angalia mtu unayemdharau sana hata kazini kwako. Angalia mtu unayemdharau sana hata katika taifa. Huyo mtu unayemdharau huwezi kujua Mungu kaweka nini kwake. Unamdharau kwa sababu shetani anamjua ni nani kesho. Ndio maana shetani anajaribu kumshika. Shetani ashiki vitu vibovu hata mara moja.
Shetani anang'ang'ania vitu vizuri. Ndio maana kama shetani anakung'ang'ania wewe, basi wewe ni bora kuliko wote. Sema mimi ni bora kuliko wote. Hebu sasa ndugu, Mathayo 4:15. Umeona, umeshaimaliza mstari wa kwanza. Maliza mstari wa kwanza kumaliza.
Lakini zamani za mwisho ameifanya kuwa tukufu karibu na njia ya bahari, ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa.
Bila shaka Galilaya ya mataifa. Umeona ya kuwa wa mataifa wanaunganishwa katika Galilaya. Palikuwa na Wagalilaya ambayo ni Wayahudi, lakini palikuwa na Wagalilaya ambao ni wa mataifa. Lakini Yesu huduma yake kubwa inafanyika katika eneo la Galilaya. Huduma ya Yesu kubwa sana inafanyika ndani yetu sisi ambayo tumempokea Kristo, tumemfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Lakini Wagalilaya ambayo Kristo alikuja kuokoa, yale makabila 10 ya Wayakobo walimkataa Kristo, lakini Kristo akasema mmeikataa, wamepewa majirani zenu. Maana yake Wagalilaya wa mataifa. Sisi Wagalilaya wa mataifa tumepewa nafasi ile ya Wayahudi. Sema nimepewa nafasi ya Wayahudi, lakini ni kwa muda tu. Baada ya wakati wangu kuisha, wakati kipindi cha unyakuo, bila shaka watarejeshewa Wayahudi nafasi yao. Umeona, Wayahudi watarejeshewa nafasi yao. Tunaponyakuliwa, bila shaka inaingia miaka 7 ya dhiki kuu, ambayo ni kipindi cha Wayahudi kutakaswa, kupitishwa katika moto, kutakasika na kupata kulipia kwa wao wenyewe na gharama zao. Katika ile miaka 7 nafasi yao watapata kurejeshewa. Lakini watakatifu wa Bwana, tulipata kuwa ni familia mpya, tulipata kuwa ni jumuiya mpya, lakini Mungu aliamua kutengeneza taifa mpya. Maana taifa la Israeli iliyekuwa taifa lake, ingawa iligawanyika na taifa la kusini ikabakia kwake Mungu, taifa la kaskazini Mungu aliwapa nafasi ya pili. Sema Bwana, nipe nafasi ya pili katika maisha yangu. Inawezekana nilitenda mabaya kwa kujua ama kwa kutojua, nikaangukia hatia na mabaya akawa sehemu ya maisha, lakini Bwana unisamehe kama ulivyowasamehe watu wako wana wa kaskazini na kuwapa nafasi ya pili. Baada ya kutuma nabii Eliya wakamkataa, wakataka kumwangamiza, ukaamua kutuma Adamu wa mwisho ili afanye makazi katika eneo la Galilaya. Akafanya miujiza mingi katika eneo la Galilaya. Miujiza ya kwanza akafanya katika eneo la Galilaya. Miujiza ya mwisho kwenye huduma yake akafanya katika eneo la Galilaya. Mifano mingi aliyofundisha akafundisha katika eneo la Galilaya, lakini Wagalilaya wakaikataa. Nasi Baba, Wagalilaya wa mataifa, ukatupa nafasi na ukatupa muda wetu Baba, ukitengeneza familia mpya, familia Baba chini ya Kristo, na tukijulikana kama Wakristo, ili tufanye kazi kuwashinda Wayahudi hadi kipindi cha unyakuo. Baba, katika nafasi ya pili uliyonipa, uniponye magonjwa yote, maana ufalme wako unapohubiriwa Baba umeunganika na uponyaji, umeunganika na matendo yako, umeunganika na kuumbika tena upya. Nami niumbike tena upya, mifumo yote ya mwili wangu, hatua zangu na kibali changu ipate kuumbika tena upya, na katika jina la ufalme wa Mungu watu seme amen. Sasa watakatifu wa Bwana, ufalme umeunganika na uponyaji. Ufalme wa Mungu unapoongelewa tu kwenye Biblia, kwenye Biblia ulivyoongelewa ufalme wa Mungu kwenye Agano Jipya iliunganika na uponyaji. Lakini hebu tumuone Mungu anasema nini juu ya uponyaji kwenye Agano la Kale haraka haraka, kabla hatujaingia katika muunganiko huo. Hebu tusome Kutoka 15:26. Kutoka 15:26. 15:26. Tuone Mungu anasema nini juu ya swala la uponyaji. Wiki hii tunataka tumuone Mungu, maana haiwezekani shetani anataka kutulemea, hatukubali. Sema sikubali. Sikubali kuonewa na shetani. Hebu soma Mungu aliambiaje watu wake. Tunaposema Kutoka sura ya 15, hiyo ni baada ya wana wa Israeli kufanya nini?
Baada ya wana wa Israeli kuvuka tu bahari ya Shamu tatu, basi ndio hiyo sura ya 15 ambayo imebeba nini? Imebeba sifa pamoja na unabii ya kinywa cha Miriam, nabii Miriam na nabii nani? Nabii Musa. Lakini Mungu akiongea kupitia kinywa cha Miriam, lakini pia akiongea kupitia kinywa cha Musa. Sema Bwana, ongea kupitia kinywa changu, ukiumba kinywa changu upya, kinywa changu kinene mema, iwe ni chemichemi inayotoa maji matamu, sio maji machungu. Kila mabaya kwenye kinywa changu pate kuiondoa Bwana, na kuiumba kinywa changu upya Bwana. Niumbie kinywa chenye mamlaka, kinywa kinachoumba mema katika ufalme wako na maisha ya watu wako, kinywa kinachofukuza mapepo, kinywa kinachong'oa mapando yote, kinywa kinachoharibu balaa zote, kinywa kinachoangamiza mabaya yote, kila mabaya, kila mabaya yaliyekaa kwangu, kwenye nafsi yangu, kwenye roho yangu, kwenye mwili wangu, kama Mungu alivyosema ya kuwa hatatutia magonjwa aliyetia wa Misri. Kila ugonjwa ambaye asili yake ni kabla sijaokoka, asili yake ni Misri. Ninaamrisha udhihirisho wa magonjwa ya Misri. Mungu aliyeahidi wana wa Israeli wa kimwili ya kuwa atawaondolea magonjwa ya Misri, sisi tukiwa Waisraeli wa kiroho, ahadi ya Bwana juu yangu iondoe magonjwa iliyoacha Misri. Kabla sijamjua Mungu, yamejificha ndani yangu hadi sasa, yatoke kwa jina la Yesu, yatoke kwa jina la Yesu. Magonjwa yote yaliyonipata kutoka Misri, Bwana yang'oe, Bwana yang'oe kila uchawi iliyonipata tangu nikiwa kule mataifani, itoke kwa jina la Yesu. Maagano yote yatoke, mabaya yote yatoke, balaa zote zitoke, nuksi zote zitoke kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana niume tena upya, Bwana niuishe tena upya, Bwana nirejeshee uzima wangu, Bwana ahuishe viungo vyangu na mifupa yangu, Baba ziumbe tena upya, nipe nguvu zangu, unipe nguvu zangu, niumbie nguvu kwenye mishipa yangu, niumbie nguvu kwenye mifupa yangu, niumbie nguvu kwenye mifupa ya mwili wako, nirejeshe kwenye hatima yako Bwana, na katika jina la Bwana wa majeshi. Na mtu mmoja aseme amen. Hebu soma 15:26. Imebidi turudi mpaka Agano la Kale, tunaunganika kwa sababu acha nikwambie, unaposema Agano la Kale kwenye ulimwengu wa sasa unasema kabla hujaokoka. Kabla hujaokoka, bila shaka mfano wake ni maisha ya Misri. Waisraeli walikuwa Misri kabla Mungu hajafanya nao agano. Kabla hatujaingia kwenye wokovu, yapo mabaya yaliyotupata pasipo sisi kujua, lakini mabaya hayo yalitupata si eti tumetenda mabaya. Kuna mabaya yaliyotupata kwa sababu ya koo zetu, kuna mabaya yaliyotupata kwa sababu ya baba zetu, kuna mabaya yaliyotupata kwa sababu ya ndugu zetu, kuna mabaya yaliyotupata ili nguvu ya Mungu ije kudhihirika. Sema nguvu ya Mungu idhihirike
Nguvu ya Mungu idhihirike ndani ya maisha yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
ndani ya maisha yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Magonjwa yaliyowekwa ndani yangu ili Mungu atukuzwe, Mungu atukuzwe, jina la Bwana litukuzwe katika maisha yangu kabla mwaka huu kuisha, katika jina la Yesu.
Magonjwa yaliyowekwa ndani yangu ili Mungu atukuzwe, jina la Bwana katika maisha yangu kabla ya mwaka katika jina la Yesu.
Mtu anasema amen.
Amen.
Soma kwa jina la Yesu.
Akawaambia kwamba utaisikia kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya aliyoelekea mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake na kushika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia Wamisri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye.
Umeona sasa, amesema ya kuwa hatawatia magonjwa aliyewatia nani? Aliyewatia wa Misri. Umeona ya kuwa kuna magonjwa ambayo yanatoka wapi? Kuna magonjwa yanayotoka wapi? Yanatoka kwa shetani. Na yanatokaje kwa shetani? Shetani na wakala wake wanapandikiza kwetu, lakini kuna magonjwa ambayo Mungu aliwatia wa Misri. Umeona, na sisi kabla tujaokoka tulikuwa wa Misri. Ndio maana kuna matatizo ambayo asili yake sio wokovu.
Kuna matatizo ambayo asili yake ni uraiani, asili yake ni kule mataifani. Kuna mambo ambayo watu wanatenda yanayowaingiza kwenye mabaya, yanayoingiza watu wengi kwenye mabaya. Nikuhakikishie hivi, dhambi imeunganika moja kwa moja na kitu kinachoitwa ugonjwa. Ukiona kila ugonjwa iliye sugu imeunganika na dhambi. Ukiona ugonjwa wa ukimwi umeunganika na dhambi. Mtu akiwa mwaminifu, si rahisi mtu kupata ukimwi, maana atatulia mpaka wakati wake wa kuoa, anapima, anaingia kwenye ndoa yake na anakuwa mwaminifu kwenye ndoa yake, hawezi kupata ukimwi. Lakini mtu asiyekuwa mwaminifu kwenye ndoa yake, mtu ambao ni kiruka njia, ni mara nyingi sana anayo uwezo wa kupata ugonjwa, ugonjwa kama ya zinaa, ugonjwa kama kisonono. Magonjwa hayo ya zinaa bila shaka ni matokeo ya dhambi, lakini hata magonjwa mengine, angalia sana, magonjwa yanayosumbua watu 95% yameunganika na dhambi. Ndiyo maana panapokuwa na ondoleo la dhambi, panakuwa na ondoleo la magonjwa. Panapokuwa na msamaha wa dhambi, panakuwa na uponyaji wa magonjwa. Ndiyo maana kuna andiko linasema hivi, akusamee maovu yako yote, aponye nini? Akuponye magonjwa yako yote. Sema, nisamee maovu yako yote
Nisamehe maovu yangu yote
na kuniponya magonjwa yote.
na kuniponya magonjwa yote, kila ugonjwa ambao ni matokeo ya dhambi yote na ukoo wa baba na mama
Kila ugonjwa ambayo ni matokeo ya dhambi iliyotendwa na ukoo wa baba na mama, iliyofuata wana ukoo wa baba, ikanifuata mimi, ikafuata na watoto wangu.
ikanipata mimi, ikapata na watoto wangu.
Ninajitenga na ukoo wa baba na magonjwa yote yaliyekaa katika misingi ya dhambi iliyotendwa na ukoo wa baba na ukoo wa mama.
Ninajitenga na ukoo wa baba na magonjwa yote yaliyokaa katika ya dhambi iliyotendwa na ukoo wa baba na ukoo wa mama.
Akusamee maovu yako yote, akuponye magonjwa yako yote, unisamee maovu yote na dhambi zote kwenye upande wa ukoo wa mama na ukoo wa baba na familia yangu niliyoanzisha, na utuweke huru Bwana, katika jina la Yesu.
Akusamee maovu yote, aponye magonjwa yote, nisamee maovu na dhambi zote kwenye upande wa ukoo wa mama na ukoo wa baba na familia yangu, na uweke huru katika jina la Yesu.
Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Hebu soma tena hapo, soma tena hapo.
Akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake na kushika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote uliyowatia Wamisri, sitatia juu yako maradhi yoyote uliyowatia Wamisri.
Umeona kwenye Agano la Kale, kwenye Agano la Kale wana wa Israeli walikuwa na sehemu yao. Mungu alikuwa ni mtawala wao, walikuwa na sehemu yao, Mungu naye alikuwa na sehemu yao. Na sisi kwa sasa hivi, sisi ni wana wa Mungu kupitia Kristo. Sisi kumpokea, kumwamini, tumefanyika kuwa wana wa Mungu. Tunapofanyika kuwa wana wa Mungu, tumefanyika kuwa wana wa ufalme wa Mungu. Lakini kufanyika kuwa mwana wa ufalme wa Mungu haijatosha. Kuwa umeokoka haijatosha. Unaweza kuwa umeokoka, lakini bado kuna mambo ndani ya maisha yako yanayokutafuna. Kuna mambo ndani ya maisha yako yanayokusumbua. Nitafundisha siku ya Ijumaa na Jumapili sababu zinazomfanya mtu aendelee kuwa mateka na kuwa chini ya laana na magonjwa wakati ameokoka. Kuna watu ambao wako kwenye wokovu, lakini magonjwa yanawatesa, hawawezi kupona. Kwa sababu gani? Hawajawa wawazi. Hata kama ni bishop, kuna mabishop wanaumwa, kuna mabishop na haki zao wanaumwa. Usipokuwa mwazi na kutangaza, hata kama umeshindwa wewe, kuna maaskofu wenzako wa kuombea, ama hata washirika. Kuna wale ambao wana karama za nini? Karama za uponyaji. Mungu ametoa karama tofauti tofauti. Kuna mwingine ana karama ya kunena kwa lugha, kuna mwingine ana karama ya kutafasiri kunena kwa lugha, kuna mwingine ana karama ya unabii, kuna mwingine ana karama ya miujiza, kuna mwingine ana karama ya uponyaji, mwingine ana karama ya matendo makuu. Nini? Kwa pamoja vinategemeana. Umeona? Ndio maana anawezekana akawepo mshirika ambayo mambo yote yanayotokea kwenye kanisa yanapatikana kwake. Akiomba kwa ajili ya bishop anapona, akiomba kwa ajili ya mwenyekiti anapona. Lakini sasa kama mtu huyo anayo bifu na washirika wengine, ataombaje? Hili ndio jambo linalotafuna kanisa, maana unakuta bifu iliyopo ndani ya mwili wa Kristo inafanya watu wasiweze kuombeana. Mtu anaomba mabaya, mtu anaomba mabaya. Kama unitaki mimi huwezi kuniombea mema, sema amina. Kama sikutaki wewe siwezi kukuombea mema. Ndio maana Mungu anasema hivi, tuondoe uhasama kati yetu, tuwasamehe wengine. Unapomsamehe na kusahau, bila shaka unakuwa kwenye nafasi ya kuweza kumwombea mema.
Ndio maana Yesu anasemaje? Yesu anasema kuwa tuwapende wanayetuudhi na tuwaombee mema wanayefanya nini? Wanayetutakia mabaya. Hebu nione anayesema naombea wanaagizo kuu wote mema, inue mkono juu kwa jina la Yesu. Wewe, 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 mkono huu unaonekana mpaka mbinguni wewe. Mkono huu unaonekana mpaka mbinguni wewe. Haiwezekani ukaombea wanaagizo kuu kama wanaagizo kuu hao wengine unaona kama ni wachawi, wengine unaona kama ni nini, unaona kama ni watoto wa shetani. Ukishamuona mtu hapa ni mchawi na mimi mwenyewe mchawi, basi mimi ndio nafuga wachawi. Nasema hivyo, takatifu wa Bwana, hebu tutafakari. Wiki hii unaweza ukapona, wiki hii unaweza ukapona. Sema wiki hii naweza nikapona.
Wiki hii naweza nikapona.
Kwa nini uponi? Ipo sababu. Ndio maana Mungu ameleta aunganishe ufalme wake. Uone ya kuwa ufalme umeunganika na habari ya uponyaji, umeunganika na habari ya matendo makuu, umeunganika na mambo mema. Kuna mwingine anahitaji msamaha na toba ya kweli tu apate kupona. Hebu soma Kumbukumbu la Torati 7:15. Agano la Kale, Mungu anapotawala watu wake aliweka msisitizo kwenye habari ya uponyaji. Aliongelea habari ya magonjwa na uponyaji, aliponya watu wake. Ndio maana nimeamua nikurudishe, maana ninaporudi kwenye Agano la Kale, maana yake leo nataka nakurudisha kwenye maisha yako kabla hujaokoka. Kuna magonjwa mengine tumetoka nayo kwenye kule ambapo tulikuwa tujaokoka, lakini hata mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Tazama, ya kale yamepita, ya sasa amekuwa mapya, na sio wewe bali Kristo. Kwa nini kitu kilichokuwa kwako kabla hujaokoka inakusumbua? Maana yake wewe una shida. Kuna mambo ambayo bado unaendekeza mpaka kwenye wokovu. Kuna mabaya ambayo bado dhambi unatenda. Sema, ninakataa kutenda dhambi
Ninakataa kutenda dhambi
Ninakataa kutenda dhambi
pasipo kutaka,
pasipo kutaka,
pasipo kutaka, kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Kila roho inayenitendesha dhambi na kudumisha mabaya ndani yangu, ninakataa kwa jina la Bwana, yaniachie, niwe huru, nitoke kuwa mateka katika jina la Yesu.
Kila roho inayonitendesha dhambi na kudumisha mabaya ndani yangu, ninakataa kwa jina la Bwana, yaniachie, niwe huru, nitoke kwa mateka katika jina la Yesu.
Mmoja seme amen.
Amen.
Kama kuna kipele kilikuwa kimevimba kwako, hata kama ni sehemu nzuri ama mbaya, kabla hujaokoka, lakini bado kipele hicho kinapiga hodi kila wakati, kila wakati nini? Alafu nasema huyu mchungaji anakuja kumwambia ile kipele kimetoka sehemu fulani. Mchungaji huyu hakuna sio kuchokijua, anajua maisha, maana si mwanadamu. Amina, mtu wa Mungu. Niambie kipele kimetoka kwa nani? Full stop. Mimi nitaiombea, haleluya. Niambie kipele kimetoka sehemu fulani. Wewe kila siku kipele kinakusumbua miaka nenda rudi, lakini kipele imejenga makazi ndani yako. Ukija kwangu unanikazia macho, wewe unanionaje wewe? Nasema hivi, tuwe wa kweli. Sema nitakuwa mkweli.
Nitakuwa mkweli,
Usipokuwa mkweli utatafuta wachawi agizo kuu. Usipokuwa mkweli utatafuta mabaya kwangu, utasema anaambia watu wapone. Wanapona watu wewe. Ipo shida, ipo mlango. Ndio maana tunakuwa na chini ya msalaba, leta chini ya msalaba, ama nitafute mahala popote, ama mpaka ikuue. Ikishakuwa sasa unataka tukufufue kweli? Kipele umekataa kukisema, sijui kipele kimetokea wapi, hatimaye sasa kipele kinakuua. Ni bora ufe, ni bora useme
wala useme.
wewe. Wewe useme wewe. Huna jeuri ya kusema wewe, acha hizo. Umeshasoma, huwezi kusema wewe.
Na Bwana atakuondolea ugonjwa wote, wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya uyajuayo ya Misri, lakini ataweka juu ya wote wakuchukiao.
Umeona sasa, Mungu anaahidi wale wa ufalme wake, akiwa mtawala wa wana wa Israeli, anawaambia kuwa atawaondolea ugonjwa wote wanayejua ya Misri. Hata wewe atakuondolea ugonjwa wa watu unayejua ya wa mataifa, inayepata watu ambao wasimjua Mungu.
Anaahidi atakuondolea, lakini ukiwa wazi na kwenda mbele zake, amesema leteni hoja zenyu nzito, tuhojieni nanyi ili mpate kupata haki zenyu. Unaweza ukatumia hata dawa usipone. Ni wangapi naomba nao wanakwenda kutumia dawa pone? Nasema hivyo watakatifu wa Bwana. Bwana anasema atakuondolea magonjwa yote unayejua, akuondolee magonjwa yote unayejua kwa jina la Yesu.
Amen.
Akuondolee magonjwa yote ya Misri yaliyofanya kutesa kwa jina la Yesu. Magonjwa yote yaliyojificha Misri, yaliyehamia wakati ambao huko Kanaani, yatoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Magonjwa yaliyokupata kwa sababu ya dhambi uliyotenda, nafuta dhambi. Nimepewa mamlaka ya kuondolea watu dhambi. Nafuta dhambi zako kwa jina la Yesu. Nafuta dhambi zako kama kuhani wa zamu kwa jina la Yesu.
Amen.
Akusamehe maovu yako yote na kuponya magonjwa yote kwa jina la Yesu.
Amen.
Aondoe matokeo ya magonjwa yote kwako kwa jina la Yesu. Akuumbe tena upya kwa damu ya Yesu.
Amen.
Kuna watu wengine hawaponi kwa sababu wakati huu nakirisha watu wanakaza macho tu kama mjusi aliyebanwa na mlango. Kwa nini usikiri? Ama wewe ni mlango wa watu hapa? Kwa nini watu wanaomba alafu wewe uombi? Hata kama unarekodi, kwa nini usikiri? Hata kama unacheza kwenye vyombo pale, kwa nini usikiri? Ukiona mtu pembeni mwako akiri ana shida, ana shida.
Ana shida.
Asida kawa ni pando la shetani. Kama naye kuongoza na akili, kwa nini usikiri? Ndio maana wengine hawaponi. Wengine wakati ukiri umeona anachezea mdogo tu. Nasema hivi, nione mtu anayesema yuko tayari kupona akiinua mkono akisema haleluya.
Haleluya.
Sema tena haleluya.
Haleluya.
Hata wakati wa Misri wale ambao hawajaokoka, Mungu yuko tayari kuwaponya. Na sisi yuko tayari kuondoa magonjwa yale. Aondoe magonjwa yote ambayo asili yake ni Misri kwa jina la Yesu.
Amen.
Magonjwa yote ambayo asili yake ni mataifani iondolewe kwa jina la Yesu.
Amina.
Hebu tusome kwenye Zaburi sasa. 103 mstari wa 3. 103 mstari wa 3.
Toka mawio ya jua hata machweo yake, jina la Bwana husifiwa. Mstari wa 4. Bwana ni mkuu juu ya mataifa yote, na utukufu wake ni juu ya mbingu.
100 na ngapi? 103 mstari wa 3.
Akusamehe maovu yako yote, akuponye magonjwa yako yote.
Umeona, panapokosekana kitu kinachoitwa nini? Panapokosekana msamaha, panakosekana uponyaji. Kama akusamee maovu yako yote na kukuponya magonjwa yako yote, maana yake nini? Maana yake watakatifu wa Bwana, maana yake dhambi zina muunganiko na nini? Dhambi zina muunganiko na magonjwa. Ndiyo maana akusamee maovu yako yote, akuponye magonjwa yako yote. Akusamee maovu yako yote, akuponye magonjwa yote. Maana yake dhambi ni asili ya magonjwa. Mauti asili yake ni nini? Ni dhambi. Mshahara wa dhambi ni nini?
Mauti.
Pasipo dhambi hapana nini? Hapana mauti. Je, ni nini kinachosababisha mauti? Magonjwa ni sehemu ya mauti. Magonjwa ni sehemu ya mauti. Ndiyo maana ugonjwa wa ukimwi lengo lake ni kutenganisha roho yako na mwili wako. Kila ugonjwa lengo lake ni kuangamiza mwili, na inapoangamiza mwili maana yake inaharibu nyumba. Nyumba ikiharibika unakaa wapi sasa? Lazima utoke kwenye nyumba iliyofanya nini? Iliharibika. Ugonjwa inakulazimisha utoke kabla ya wakati wako ndani ya nyumba unayekaa, utoke ndani ya mwili wako unayekaa ndani yake. Sema, ninakataa kutoka ndani ya nyumba yangu ninayekaa kabla ya mapenzi ya Mungu kutimia katika maisha yangu.
Ninakataa kutoka ndani ya nyumba yangu ninayokaa kabla ya mapenzi ya kutimia katika maisha yangu.
Nitaishi miaka mingi, nitaona uzee wangu, nitamtukuza Bwana katika uzee wangu.
Nitaishi miaka mingi, nitaona uzee wangu, nitamtukuza Bwana katika uzee wangu.
Hakuna ugonjwa itakayeleta mauti kabla ya uzee wangu na kushinda uzee wangu katika jina la Yesu.
Hakuna ugonjwa utakayoleta mauti kabla ya uzee wangu na kushinda uzee wangu katika jina la Yesu.
Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Hebu tuone kwenye Agano Jipya wa ufalme wa Mungu, uponyaji ulipatikana. Agizo kuu panapohubiriwa Injili ya kweli, uponyaji unapatikana. Uponyaji usipopatikana, wewe ni mamluki. Uponyaji usipopatikana, umeshapanda mabaya kwenye moyo wako na uko tayari kwenda mpaka kwa waganga. Shetani amekusudia mabaya kwa watu hapa. Mimi nakwenda, I'm going. Sikudanganyi, mimi nakwenda juu. Tunakwenda kujenga kanisa kubwa wewe.
Amen.
Sijui kama wewe ni sehemu yake ama unakwenda kubaki. Naona wengi wanakwenda kubaki. Naona wengi wanakwenda kuanguka. Wewe mwanaagizo kuu, kama kuna jambo linalosumbua maisha yako, ilete kwangu. Vinginevyo funga siku 7, Mungu akuonyeshe. Muombe Mungu ufunge siku 7, njoo kwangu tufunge siku 7. Njia nzuri si kuficha maneno. Unaposikia neno kutoka kwangu juu ya mtu mwingine, iseme na kupa ruhusa. Nikikwambia jambo kuhusu mtu mwingine, sema, sema nitasema.
Nitasema.
Ukisema umenisaidia, umesaidia na huyo mtu. Maneno yanayokaa ndani ya mioyo ndio yanayosababisha magonjwa, ndio yanayosababisha milango ya upenyo mabaya. Tunafundishwa kwa misingi ya Injili ya kuwa tuwapende maadui zetu, tuwaombee mema. Lakini unapotoka katika hilo, unaanza kujenga uhasama ndani ya mwili wa Kristo. Ama unaungana na mtu anakuambia kitu kibaya, alafu unaungana naye. Mimi nitoe hapo, sema na kutoa mchungaji, sema na kutoa mchungaji. Utakaponiambia umekosea, mimi sitahifadhi. Sema amina. Bora usiniambie, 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 usiniambie. Nasema hivi, Injili ilipohubiriwa watu walipona. Injili inapohubiriwa watu wanapona. Huyu hapa anaponywa kwa sababu Injili inahubiriwa. Hiyo ndio udhihirisho wa ufalme wa Mungu katikati yetu. Huu ndio udhihirisho wa ufalme wa Mungu. Matendo makuu yalitokea Injili ilipohubiriwa. Lakini wewe kwa nini usipone? Usitafute watu mabaya, usichonganishe watu, usichonganishe wanaagizo kuu. Matatizo yako ni ya kwako, umeyatamia wewe. Tusianguke na wengine. Umeamua kuanguka wewe, anguka wewe. Umeamua wewe kutoka na kwenda kwa ganga, nenda, lakini acha wanaagizo kuu. Hakuna mchawi katikati yetu hapa. Mchawi akae wakati kama hao, maroho hawezi kukaa. Unatafuta maneno. Acha hizo bwana. Sema ninaacha.
Naacha.
Mungu nisamehe kama nilimsema mtu kibaya.
Mungu nisamehe kama nilisema mtu ana agizo kuu.
Mwanaagizo kuu, nisamehe Jehova, niumbie kinywa mpya na moyo wa upendo, nipende ndugu zangu uliyeniunganisha nayo ndani ya agizo kuu.
Samehe
Twende mbinguni Bwana, kama ulivyotuahidi Bwana, katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen. Hebu tuone sasa kwenye Agano Jipya kuwa palipoongelewa ufalme wa Mungu watu walipona pasipo kuombewa. Hebu twende sasa, hebu tuanze maeneo ambayo Yesu mwenyewe, usitaje jina la Mungu hapa. Kinywa, funga kinywa chako, one, toa vitu vyako kimya kimya, tena na kuamrisha kwa mamlaka, beba mizigo yako, toke, umwachie. Soma Mathayo sura ya 4 mstari wa 23 mpaka 24. Uone Yesu Kristo alipopita na kudhihirisha ufalme wa Mungu. Yeye mwenyewe alikuwa ni Mungu pamoja na watu wake. Alikuwa ni udhihirisho wa ufalme wa Mungu. Tunapohubiri injili ya kweli, Yesu aliahidi hata anapoondoka ya kuwa atakuwa pamoja nasi hadi mwisho wa dahari. Yesu yuko ndani yetu. Yesu yupo katikati yetu. Ufalme wa Mungu inapohubiriwa, bila shaka inadhihirisha uwepo wa Yesu katikati yetu. Na kama unadhihirisha, Ukiona kuna kitu hakitoki kwako, ipo sababu, iko nguzo kwako ambayo shetani ameshikilia. Nguzo ya kuweka watu kwenye magereza ya nini? Ya kutokusema nao, ya kuwasengenya, ya kuwawazia mabaya. Hatimaye utafanya watu wote waende motoni. Hebu soma kwa jina la Yesu.
Naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu.
Umeona alipohubiri katika masinagogi ya Galilaya. Galilaya ni eneo la kaskazini ya Palestina, mkoa wa kaskazini, mkoa uliyekuwa mkubwa, ambayo zamani ilikuwa ni taifa la Israeli ama makabila 10 yaliyotengeneza taifa la Israeli. Makabila hayo 10 yalipotea. Yalipopotea, Yesu alikuja akaweka makazi katika eneo la Galilaya. Yesu anapita Galilaya, anahubiri habari njema ya ufalme wa Mungu, na kinachotokea ni nini? Matendo makuu yanatokea, watu wanaponywa. Pokea uponyaji wakati huu kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea uponyaji wakati huu kwa jina la Yesu. Nafsi yako ipone kwa jina la Yesu. Roho yako ipone kwa damu ya Yesu. Mwili wako uponywe kwa jina la Yesu. Mwili wa rohoni ipone kwa jina la Yesu. Vifungo vyote vitoke kwa jina la Yesu. Urudi nyumbani umepona kwa jina la Yesu. Urudi nyumbani umeumbika tena upya kwa jina la Yesu.
Amen.
Wengine ni kuamini ndio inayoshindikana. Wengine wanafanya ufanye dhambi. Kama mtoto wako haelewani na mtu, usiingilie kati. Mama yako haelewani na mtu, usiingilie kati. Soma Mathayo 9 mstari wa 35. Maeneo ambayo ufalme wa Mungu ulihubiriwa na matendo makuu yakatokea.
Naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina.
Sema kuanzia sasa, ufalme wa Mungu unayehubiriwa
Kuanzia sasa
Ufalme wa Mungu unaohubiriwa jioni ya leo, nipone kila ugonjwa uliojificha kwenye nafsi yangu, kwenye roho yangu, kwenye mwili wangu, kwenye maisha yangu, kwenye mahusiano yangu, kwenye familia yangu, kwenye ukoo wangu, kwenye taifa langu, magonjwa
jioni ya leo, nipone kila ugonjwa iliyojificha kwenye nafsi yangu, kwenye roho yangu, kwenye mwili wangu, kwenye maisha yangu, kwenye mahusiano yangu, kwenye familia yangu, kwenye ukoo wangu, kwenye taifa langu, magonjwa yote
Magonjwa yote
yote yaniachie kwa jina la Yesu, yaniachie
yaniachie kwa jina la Yesu, yaniachie kwa damu ya Yesu.
niachie damu ya Yesu, habari njema, ufalme wa Mungu iponye jioni ya leo, iishe jioni
Habari njema ya ufalme wa Mungu iniponye jioni ya leo, iniuishe jioni ya leo, iondoe mashetani wote kwa jina la Yesu, iondoe mabaya yote kwa jina la Yesu, iondoe mapando yote kwa jina la Yesu, niwe mzima katika jina la Yesu.
jina napanda kwa jina niwe mzima kwa jina.
Mmoja sema amen.
Amen.
Soma 10 mstari wa 7 mpaka 8 Mathayo, uone ya kuwa palipohubiriwa habari njema ya ufalme wa Mungu, palipokuwa na habari za ufalme wa Mungu, uponyaji ulitokea. Ndio maana jioni ya leo ukitoka hapa uende ukaangalie sehemu iliyokuwa inakusumbua, haitakuwepo tena. Ikiwepo njoo. Soma kwa jina la Yesu.
Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu.
Umeona, yani wanapotumwa hao, Yesu anatuma wale tanasara. Hiyo Mathayo 10 mstari wa 7 na 8, Yesu anatuma wale tanasara, anawatuma wawili wawili, anawaambia wahubiri habari njema, wanapohubiri wapoze magonjwa. Nami napoza magonjwa yote kwa jina la Yesu. Nami napoza magonjwa yote kwa jina la Yesu.
Amen.
Naponya vifungo vyote kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Napoza magonjwa yote kwa jina la Yesu.
Amen.
Naondoa vifungo vyote kwa jina la Yesu. Nang'oa mapando yote kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Si wote wanapokea, si wote wanapokea, maana wengine hawataki kupona.
Kama hutaki kupona ni wewe, lakini achana na watu wa Mungu ambao wanapona. Achana na watu wa Mungu ambao wanapona. Acha wapone waende wahubiri Injili. Sema amina.
Amen.
Asiyetaka kupona shauri yake kwa jina la Yesu.
Amen.
Sura 12 mstari wa 28. Mathayo 12 mstari wa 28.
Lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuwajilia.
Ina maana katika jina la Mungu, hata mimi ninapotoa mapepo kama haya yanayetoka haya, ina maana ufalme wa Mungu umefika kwetu. Ufalme wa Mungu unakaa kwetu. Kama unakaa katika ufalme wa Mungu sasa hivi, kwa nini usipone? Haya yanayetoka yanadhihirisha ufalme wa Mungu kuwepo katikati yetu. Na kama ufalme wa Mungu unadhihirika katikati yetu, na ndani yako adhihirike kwa jina la Yesu. Ndani yako pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Ufalme wa Mungu unaipanda ndani yako kwa jina la Yesu. Ufalme wa Mungu ng'oa mapando yote kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Ufalme wa Mungu kiumbe tena upya kwa jina la Yesu.
Amen.
Ufalme wa Mungu kiuhuishe kwa jina la Yesu. Ufalme wa Mungu kiishe kwa jina la Yesu. Ufalme wa Mungu ng'oa mapando yote kwa jina la Yesu.
Amen.
Ufalme wa Mungu ng'oa mapando yote kwa jina la Yesu.
Amen.
Ufalme wa Mungu ufanye yote kwa jina la Yesu.
Amen.
Ufalme wa Mungu fanye msako ndani yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Ufalme wa Mungu upite kwenye viungo vyako kwa jina la Yesu.
Amen.
Vifungo vyote vitoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Mashetani wote waondoke kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Mashetani wote watoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Kila shetani aliyejificha adhihirike kwa jina la Yesu.
Amen.
Na mabaya yake atoke nao kwa jina la Yesu.
Amen.
Mapando yote yakuishe na kutoka kwa jina la Yesu.
Amen.
Mabaya yote yachomoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Hebu soma Luka 9. Luka 9 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Funga kinywa chako. Soma Luka 9 mstari wa kwanza na wa pili.
Akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi.
Umeona, akaita wale thenashara.
Akawatuma.
Anapowatuma akawapa mamlaka ya kuponya maradhi yote, magonjwa yote. Ukienda hospitalini na kununua dawa na kutumia, wewe umetaka tu. Mbona mimi nimekaa miaka 10 sijaenda hospitalini lakini napona? Ukienda na wewe imani yako inakutuma, lakini mimi nikipata hizo hela nitanunulia familia nyama wale.
Amen.
Ametuma thenashara wale, anawapa mamlaka juu ya pepo wachafu. Ndio maana hata mimi amenipa mamlaka juu ya pepo wachafu, hata wewe amekupa mamlaka juu ya pepo wachafu. Nami natumia mamlaka hiyo kung'oa mapando kwa jina la Yesu. Na ng'oa mapando yote kwa jina la Yesu. Na ng'oa mapando yote kwa jina la Yesu. Na ng'oa kila pando kwa damu ya Yesu. Na ng'oa kila pando kwa jina la Yesu. Na ng'oa kila pando kwa jina la Yesu. Ng'oa kila pando kwa damu ya Yesu. Mapando yote yatoke kwa jina la Yesu. Mapando yote yang'oke kwa jina la Yesu. Mamlaka uliyopewa thenashara naipokea. Ninaamrisha kila pepo iliyojificha ndani yako, ama nyumbani kwako, ama nyumbani kwako, ama nyumbani kwako, ama nyumbani kwako, ama kwenye sebule yako, ama kwenye jiko lako, ama kitandani mwako, mahala popote, nafanya msako kwenye maisha yako, kwenye mwili wako, kwenye mahusiano yako, kwenye ndoa yako, kwenye nyumba yako, nafanya msako. Mamlaka waliyepewa thenashara, nami naipokea. Ninatuma uwezo wa Bwana iende mahala popote, kwenye familia yako, kwenye kijiji chako, kwenye ukoo wako, kwenye kabila lako, na kwenye watu wako, kwenye jamaa zako, mahala popote uliposhikiliwa, uachie kwa jina la Yesu. Hatua zako ziachie kwa jina la Yesu. Hatua zako ziachie kwa jina la Yesu. Afya yako iachie kwa jina la Yesu.
Amen.
Nami naamrisha afya yako irejee kuanzia sasa kwa jina la Yesu.
Amen.
Hatua zako zirejee kwa jina la Yesu.
Amen.
Nguvu zako zirejee kwa jina la Yesu.
Amen.
Baraka zako zirejee kwa jina la Yesu.
Amen.
Huduma yako irejee kwa jina la Yesu.
Amen.
Mafanikio yako irejee kwa jina la Yesu. Ndoa yako irejee kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Watoto na familia yako irejee kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Baba, nashukuru jina lako kwa kuwa wewe ni mtakatifu. Jina lako limekuwa ngao na kigao. Jina lako limekuwa kimbilio letu.
Na Baba, walipohubiriwa habari njema ya ufalme wako, matendo makuu yalitokea. Watu waliponywa Baba, watu walihuishwa Bwana, mapepo yalifukuzwa Baba, mapepo yaliyekaa ndani ya watu wako ninayafukuza kwa jina la Yesu, na ziongoza zielekee shimoni kwa jina la Yesu, na vifungo vyote, majini, majoka na mizimu, roho za wachawi na waganga, roho za Kiislamu, roho za Kiislamu, roho za Kiislamu, roho za Kiislamu zinazotesa watu, vifungo za Kiislamu zinazotesa watu, ninaziamrisha kwa jina la Yesu, kwa mamlaka niliyopewa ya kuhubiri habari njema ya ufalme wa Mungu na matendo makuu kuambatana nayo. Kuanzia leo uponyaji iwe sehemu ya ibada hii Baba, vifungo kufunguliwa, kuumbika tena upya hatua zao na vibali vyao, nami Baba nawahuisha na kuwaunganisha na Yesu, iwe mwanzo mpya katika maisha yao, na katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen. Pigia Bwana makofi makubwa. Basi tutafikia hapo, tutaendelea siku ya Ijumaa na Jumapili.